Ndugu mpenzi mtazamaji wa Kilimo360, leo nakuletea tena makala yetu hii. Vibwagala wetu hawa kama ambavyo mnaona wanaendelea vizuri. Vibwagala wana afya poa, wako na maendeleo mazuri. Hawa hapa tulichoma ndorobo jana, leo tumewaogesha. Tumewaogesha, na kwenye kuogesha utaogesha na dawa zile za kuogesha mifugo, lakini pia utawaogesha na sabuni ya unga ile. Weka maji yako, ile weka sabuni ya unga, then waogeshe mifugo yako. Jike wetu kwenye banda letu huyu leo amepandwa kwa kwenye joto. Huyu ndo mzee wa kazi huyu bwana. Ndo mzee wa kazi. Mzee wa kazi leo amepandwa. Kwa hiyo tunasikilizia huo muda uweze kufika ili tuweze kupata vibwagala. Hawa ni wale watoto wengine pia ambao hao ni majike kwenye ule uzao wa watoto wetu ambao tunao hapa. Hawa ni majike. Hawa ni majike. Majike wetu wawili, wale watano ni madume. Dume yetu hili hapa. Tumemaliza kazi leo kumpanda huyu nguruwe wetu hapa. Na vibwagala wetu hao kama ambavyo mnaona wanakula maisha, wamepumzika. Biashara hii kama ambavyo nimekuwa nikisema ni biashara nzuri kuwekeza, biashara nzuri ukiwekeza, ila kama ndo unaanza, kwanza kubali kujifunza. Kama unaanza, kubali kujifunza. Kujifunza kwenye mambo kadha, usimamizi unakuwaje, magonjwa ni vipi, una overcome vipi magonjwa hayo. Kwenye mambo ya chakula inakuwaje, na soko pia linakuwa vipi. Sio umepata hela yako mahali ya maana ukajaribu kuingia mzima mzima. Biashara yoyote ile itakusurprise. Itakusurprise. Kwa hiyo anza kidogo kidogo, kadri unavyozidi kukua unakuwa na nafasi nzuri ya kuendelea kujifunza kuliko kuanza kwa ukubwa. Ikitokea changamoto, maanake unakuwa umepata hasara kubwa, na hasa changamoto inawezekana ikawa ya kutokufahamu jambo. Hiyo kidogo inakuwa jambo ambalo kidogo linaumiza. Kwa hiyo anza kwa hatua ya kawaida, kadiri muda unavyozidi kwenda ukuze shamba lako, ukuze shamba lako. Au madume hatujawaasi hawa, na madume hatujawaasi, na ni kwa sababu kadha. Wapo ambao huwa wanaasi ili ukuaji wa nguruwe uwe kidogo wa haraka, tofauti na ambao hawajaasiwa. Lakini kwa upande wetu hapa, sisi hapa shambani hatujawaasi hawa madume, kwa sababu pia tunataka hapo tu tupate na mbegu. Unaweza ukaasi dume hapa alafu baadaye ukaja ukasema ningeujua ingekuwa mbegu bora sana. Kwa hiyo hiyo hapo. Karibuni sana, subscribe channel yetu, subscribe channel yetu, endelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, hasa hapa YouTube.
Ili walau tuweze kupeana ABC za ufugaji wa nguruwe, ufugaji wa kuku, kilimo cha mazao mbalimbali. Kwa sasa tumeanza na nguruwe, lakini muda unavyozidi kwenda tuko kwenye maandalizi ya content nyingine mbalimbali. Kwa hiyo hivi punde mambo mbalimbali yatakuwa yanakujia. Kama ni mpenzi wa kilimo, tutakuja, tutakuelekeza kipi, tutashare na wewe experience yetu. Tutakwambia bwana, hapa sisi tulifanya hivi tukapata changamoto fulani ambayo na wewe pengine ikikutokea utajua kitu gani ufanye. Karibuni sana Kilimo360.